Makundi ya mukawama yaishukuru na kuipongeza Iran kwa kutekeleza operation Ahadi ya Kweli ya Pili. Makundi ya mukawama yamepongeza jibu kali lililotolewa na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa utawala wa Israeli kufuatia operation Ahadi ya Kweli ya Pili na kutekelezwa kwa mafanikio shambulio la makombora la Iran katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na kulenga shabaha zilizokusudiwa 90% ya makombora yaliyorushwa na vikosi vya ulinzi vya Iran. Taarifa iliyotolewa na kamati za mukawama za wananchi wa Palestina, mbali na kupongeza operation iliyotekelezwa kwa mafanikio ya Ahadi ya Kweli ya Pili, imeeleza kwamba shambulio la Iran na uoga wa kuchanganyikiwa kuliko upata utawala huo na hofu iliyozijaa nyoyo za walowezi na viongozi wao yanadhihirisha udhaifu mkubwa na utete wa mfumo wa Kizayuni. Sehemu nyingine ya taarifa hiyo imebainisha kuwa shambulio la makombora la Iran dhidi ya Israeli ni sehemu ya kisasi cha haki ambacho inapaswa kitekelezwe kwa wahalifu wa Kizayuni na uungaji mkono wao katika serikali ya watenda jinai wa Marekani, na kuongeza kuwa majibu ya Iran yanaonyesha kuwa katika hatua mpya makabiliano, mukawama iko tayari na iko imara na imeingia kwenye awamu mpya kwa ajili ya kulipiza kisasi cha damu za viongozi wao, mashahidi na raia wasio na ulinzi. Wakati huo huo, harakati ya Intifadha ya Fatah imeeleza katika taarifa yake kwamba jibu la Iran ni hatua ya kihistoria mabadiliko katika mwenendo wa mzozo na adui mzayuni, na hilo ilikuwa jibu la kawaida na la kutarajiwa kwa jinai za mzayuni, yakiwemo mauaji yaliyofanywa ya kumuua shahidi Ismail Haniyeh na shahidi Saidi Hassan Nasrallah na viongozi wote waliuawa. Vile vile, utawala wa Israeli umeendeleza vita vyake dhidi ya vituo vya kiraia kwa kushambulia kituo cha kulelea watoto yatima cha Mahadul Amal kilichoko magharibi mwa mji wa Gaza. Kwa mujibu wa shirika la habari la Palestina la Sama, Wapalestina 6 wameuawa shahidi na wengine kadhaa wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi ya anga ya utawala huo wa Israeli alfajiri kuamkia hii leo kwenye kituo cha watoto yatima cha Mahadul Amal magharibi mwa mji wa Gaza. Waokoaji bado wanafukua vifusi ili kutafuta miili inayosemekana imeachwa chini ya vifusi. Taarifa Wizara ya Afya Palestina katika ukanda wa Gaza iliyochapishwa siku ya 361 za vita imesema katika muda wa saa 24 zilizopita utawala wa Kizayuni umefanya jinai 4 katika ukanda wa Gaza, na matokeo yake wa Palestina 23 wameuawa shahidi na wengine 101 kujeruhiwa. Kwa kuzingatia idadi ya mashahidi na majeruhi, Wizara ya Afya Palestina katika ukanda wa Gaza imetangaza kuwa tangu kuanza kwa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba 2023, raia 41,638 wa Palestina wameuawa shahidi na wengine 96,460 wamejeruhiwa. Utawala wa Kizayuni ulianzisha vita dhidi ya ukanda wa Gaza tangu tarehe 7 Oktoba, ambavyo sasa vimetimiza siku 361. Katika kipindi hiki 70% ya nyumba na miundombinu ya ukanda wa Gaza imeharibiwa vibaya, na mzingiro wa kutesa na hali mbaya ya kibinadamu pamoja na baa la njaa lisilo na kifani vinatishia maisha wakazi wa eneo hilo. Vile vile, katika kukabiliana na mashambulio mapya ya utawala wa Kizayuni dhidi ya taasisi mafuta na bandari za Yemen, harakati ya Ansarullah ya Yemen imetishia kushambulia maeneo ya raia huko Israeli. Duru za habari zimetangaza kuwa Jumapili jioni ndege za kivita za Israeli zililenga matangi ya mafuta katika bandari ya Ras Isa na bandari ya Al Jadida katika Bahari Nyekundu magharibi mwa Yemen. Bandari ya Ras Isa ambayo ipo katika ufuo wa Bahari Nyekundu na mkoa Hudaidah ni moja ya vituo vikuu vya kuhamishia mafuta ghafi ya Yemen hadi katika masoko ya kimataifa. Hapo awali bandari hii ilikuwa ikitumika zaidi kusafirisha mafuta, lakini sasa wa Yemen wanaitumia kupakua na kuhifadhi mafuta. Hili ni shambulio la pili la utawala wa Kizayuni dhidi ya Yemen katika kipindi kisichozidi miezi miwili. Mwezi Julai, ndege za kivita za Israeli zililenga maeneo ya karibu na Hudaida baada ya ndege isiyo na rubani ya Yemen kulenga Tel Aviv. Jumapili usiku, duru za kitiba za Yemen zilichapisha takwimu za hivi karibuni kabisa za majeruhi wa mashambulizi ya siku ya Jumamosi ya utawala Kizayuni huko Hudaida, ambapo watu 5 waliuawa shahidi na wengine 45 kujeruhiwa. Katika kujibu mashambulizi hayo, afisa mmoja mwenye mfungamano na Ansarullah amesisitiza kuwa hatua ya adui ya kushambulia raia nchini Yemen haitaachwa bila majibu na kwamba Wazayuni wanapaswa kulijua hilo. Kabla ya hapo, Ansarullah ya Yemen imekuwa ikilenga shabaha mara kwa mara maeneo ya kijeshi ya utawala huo ghasibu katika kukabiliana na mashambulizi na jinai za utawala wa Kizayuni huko Gaza na Lebanon, licha ya utayari wa mifumo ya ulinzi ya utawala huo Na hivyo kudhihirisha wazi udhaifu wa mifumo ya kiulinzi ya utawala huo. Huko nyuma makundi ya mukawama yakiwa na lengo la kushikamana na misingi ya kimaadili na kanuni za vita, yamekuwa yakishambulia zaidi maeneo ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni katika mashambulizi ya kulipiza kisasi na kuepuka kuwalenga raia. Lakini kuendelea kwa mashambulizi ya utawala huo dhidi ya raia na kukanyaga misingi ya sheria za vita kumeyaweka makundi ya upinzani katika hali ambayo yumkini yakabadilisha mtazamo wao ili kuweka uwiano mpya, na inaonekana kuwa makundi mengine ya mukawama pia yatakuwa hayana budi isipokuwa kuangalia upya utendaji wao wa hapo kabla kama ilivyofanya Ansarullah ya Yemen. Kinachoonyesha kubadilika kwa mtazamo wa Ansarullah ni ukweli kwamba wa Yemen wana uwezo mkubwa sana wa makombora na ndege zisizo na rubani, ambapo wameonyesha tangu mwanzo wa vita vya Gaza na wakati huo huo kwa kuitungua ndege nyingine isiyo na rubani ya MQ-9 ya Marekani katika mkoa wa Saada. Pia wamedhihirisha uwezo wao wa ulinzi wa anga. Ansarullah imelenga zaidi ya meli 80 kwa makombora na ndege zisizo na rubani tangu kuanza kwa vita vya Gaza. Yemen imejulikana kwa muda mrefu kwa uwezo wake wa makombora katika uwanja wa makombora ya kujihami na katika uga wa makombora ya kushambulia, na kwa kweli jeshi la nchi hiyo inaweza kuwekwa katika fremu nguvu ya makombora. Ni uwezo huo na uoga wa uwezo wa makombora ya Yemen uliolazimisha Marekani kufanya mazungumzo ya siri kati ya mwaka 2004 na 2007 na rais wa wakati huo wa Yemen Ali Abdullah Saleh ili kupunguza uwezo wa makombora wa nchi hiyo, hususan katika uga wa makombora ya ulinzi mkabala wa kupatiwa fedha, ili kwa njia hiyo idhoofishe uwezo wa makombora wa nchi hiyo ya Kiarabu. Uwezo huu mkubwa wa makombora ya jeshi la Yemen ambao ulifikiwa kwa miongo kadhaa baada ya serikali mpya ya Yemen kuchukua madaraka, sekta makombora nchi hiyo ilichukua mkondo mpana zaidi na kivitendo kukawa kumetokea mapinduzi ya makombora katika muundo wa kijeshi wa nchi hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile wana mapambano wa mukawama wa Kiislamu wa Lebanon wamefanya mashambulizi mengine katika kulitwanga kwa makombora eneo walipokuwa wamekusanyika wanajeshi wa utawala wa Kizayuni katika maeneo ya kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu ambazo zimepachikwa jina la Israeli. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.